Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma badu, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunawaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, leo tutazungumza Mashariki ya Kati. Tutaizungumza Mashariki ya Kati na zaidi zaidi tutazungumza juu ya mpango aliozungumza Trump. Trump amezungumza kama yeye katika mfumo wake aliyoupanga ni kwamba anunue baadhi ya nchi za Waarabu, halafu akishanunua zile nchi za Waarabu basi awachukue wa Palestina awatoe Gaza, akishawatoa Gaza awapeleke katika nchi za Waarabu, Waarabu wenzao. Halafu awachukue Waisraeli sasa awaweke Gaza. Ni kizungumkuti sana, na ukitizama hata haieleweki. Ukitizama kiakili utaona kama Trump amechanganyikiwa, hana maarifa. Mtu mwenye maarifa hawezi kusema hivyo. Kwanza utanunuaje nchi ya wenzako ambao raia zake wapo wanafanya maendeleo na nchi tajiri, halafu wewe ndiye ununue ardhi yao uje uweke watu unaotaka wewe? Hilo la kwanza. Lakini la pili, itakuwaje wa Palestina waondoke ndani ya ardhi yao waliopewa na Mungu kuanzia miaka ya nyuma tangu mababu zao, waiwache eti wakakae katika nchi nyingine ya kufadhiliwa? Huo ni ujinga ambao Mpalestina hawezi kuwa mpumbavu kiasi hicho. Kwa hivyo ukitizama unaona hili jambo halielekei katika pande zote. Haelekei Trump kufanikiwa juu ya jambo hili ukitizama kwa njia zote. Lakini tutizame nyuma. Huyu Netanyahu kapigana na mpaka sasa hivi yumo ndani ya vita Netanyahu. Na Netanyahu alikataa kusimamisha vita. Fikra hii kama ingekubali ya kusimamisha vita Netanyahu, vita vingeshasimama zaidi ya miezi 5 au 6 au 7 huko nyuma. Lakini Netanyahu alikataa moja kwa moja kusimamisha vita. Alisema bora lawama kuliko fedheha. Lakini alisema moja kwa moja kwamba sisi lazima tuikamate Palestina, lazima iwe mali yetu Palestina. Kwa hivyo zikaenda fikra na rai zote mpaka viongozi wenziwe Wayahudi wa kijeshi na wa kisiasa na wa kiserikali walivyompembejea kwamba asimamishe vita, kakataa. Hapo ndio ilipojiri sasa wale viongozi wenzio wengine wajitoe, wajiuzulu, wakajiuzulu. Lakini yeye kama ndiyo mkubwa wa serikali aliokamata serikali ya nchi ya Kiyahudi, yeye alikataa kata kata. Lakini tunaona ajabu, ndio tunasema hapa sasa ndio pa kutizama. Baada ya Trump kutoa rai hii aliyoitoa kwamba tutanunua baadhi ya nchi za Waarabu, halafu tutachukua Palestina tuwapeleke, halafu pale Gaza waje wakae Wayahudi. Sasa baada ya kutoa rai hii hata Netanyahu akalainika. Netanyahu kalainika, akakubali na akashiriki kikamilifu katika ubadilishaji wa mateka, katika kuiweka nchi wa Palestina kurudi kwao na namna hiyo. Amekubali huku mwanzo mambo yote akakataa, lakini baada ya kutoka rai hii basi amekubali na ameshiriki kikamilifu katika kubadilishana mateka na katika kuweka amani pale Mashariki ya Kati, pamoja na kwamba moyo wake haukuridhia. Na hivi sasa kinachoonekana Netanyahu na Trump yani wako Bennett, wako pamoja, kana kwamba vile mfumo huu aliyoutaka Trump, huu mfumo kaukubali 100 kwa 100. Netanyahu kaukubali 100 kwa 100, wala hana wasiwasi nao. Lakini ukiutizama kiakili unaona kwamba utakuwaje, utakwendaje, itakuwaje mpaka hili jambo kweli lifanikiwe hivi anavyotaka yeye. Ukitizama kiakili unaona haiwezekani. Lakini hata Netanyahu naye kakubali. Sasa tunajiuliza, unajua tabia ya mwanadamu anaweza kuwa ana fikra kubwa na ana njia nzito aliyoikubali, lakini yakatokea mambo kwa jambo dogo tu, yakatokea mambo kwa jambo dogo tu, akaghilibika, likaumiza ule msimamo wake.
Sasa ukitizama ya kiakili haiwezekani mambo aliyopanga Trump kufanyikana. Ili unajua, ukitizama kiakili haiwezekani, labda miujiza, lakini kiakili Trump afanikiwe kote huku. Afanikiwe kote. Nitatoa mfano leo katika nchi ambayo labda inataka kupokea ziara ya kiongozi fulani, labda nchi yetu Tanzania, kiongozi wa Kenya anataka kuja atembelee, pengine ziara ya siku mbili tu, ziara ya siku mbili tu, ziara ya siku mbili, lakini utaona pengine hiyo ziara pamefanywa mambo zaidi ya mwezi mzima. Kidiplomasia imekwenda mwezi mzima, mpaka tukitangaziwa sisi wananchi, basi hili jambo linakuwa manake lishapita muda mrefu ndo tunaambiwa. Lakini hili pamoja na uzito wake, pamoja na ugumu wake, lakini ni ghafla tu limetokezea. Trump ghafla tukasema na Netanyahu ghafla kakubali. Sasa hatujui kwamba viongozi, na hapo ndio tuangalie, kwa sababu Waarabu hawaaminiki. Waarabu lau kama wangekuwa wako madhubuti kama wa Yemen, na wa Yemen ni Waarabu lakini ule umadhubuti, kama wangekuwa Waarabu wa madhubuti kama Yemen, leo Uarabuni isingetaliwa na mjinga yoyote. Hiyo ndio ukweli kabisa, isingetawaliwa na mjinga yoyote. Lakini kwa sababu sehemu kubwa si wa kweli, sehemu kubwa wanatumia mipango ya kinafiki, ni nifaki wanatumia, ndio imekuwa tabu leo kwa nchi ya Kiarabu na raia zake wote. Sasa tukitizama tunaona kwamba hili jambo kuwezekana kiakili haiwezekani, lakini Trump mwenyewe anasema hili linawezekana, na hatujui fikra ya Waarabu, hatujui viongozi wa Arabu. Mpaka sasa hivi fikra imekuja Misri na wenzake wote wanasema hivi, hatutaki, hatutaki, hatutaki kabisa, wala ili hatukubali, tuko tayari kupigana. Lakini kama hili jambo ni kweli, mbona kwa muda mfupi tu hivi kweli huyu Trump anaweza akatangaza mambo kama haya? Nitakupelekeni Misri, nitawapeleka wapi, wakati yeye mwenyewe hata mazungumzo na Misri hajafanya. Nitakupelekeni Jordan, hata mazungumzo na Jordan hajafanya. Anaweza akaamua mambo mazito kiasi hichi, nitakuchukueni nyie, nitakupelekeni katika pale Gaza. Gaza ni ya Palestina. Halafu nitachukua nyie wa Palestina nitawapeleka nchi nyingine za Waarabu. Lakini ukitizama hakujatokea makubaliano yoyote. Lakini huyu kiongozi wa Trump wa Marekani anafanya na analisema kama jambo hili ni jepesi sana. Sasa hapa ndio pa kuangalia. Inawezekana mfumo huu una moja katika sifa mbili. Bilal Online TV inaona mambo haya yameshika moja katika mambo mawili. Jambo la kwanza ni kweli huyu Trump anakusudia kufanikisha jambo hili kwa sababu ameshazungumza na viongozi wa Arabu. Kwa hivyo haya wanaosema hatukubali, sijui hivi tutapambana na nini, hao wengine wanaosema inawezekana ni kazi bure tu. Kwa sababu huyu bwana kama ingekuwa, na atakuwa mjinga wa mwisho kabisa kama anaeleza haya yote, lakini hata watu wa nchi za Kiarabu hajazungumza na Misri wakakubaliana, hajazungumza na Saudi Arabia wakakubaliana, basi akatangaza tu, hii itaoneka kwamba yeye basi moja katika basi atakuwa yeye ni mpumbavu, mwenda azimu, hana maarifa, na hilo hatulifikirii. Sasa moja katika mawili, la kwanza, ama alishakubaliana nao kindani zamani, washakubaliana na washapewa walichotaka viongozi wa nchi za Kiarabu, Misri na nchi nyingine washakubaliana. Kwa hivyo hili litakuwa kwa upande mmoja lina urahisi kwa sababu viongozi wameshakubali. Lakini hata kama viongozi wamekubali, hawa wanaotaka kuondoshwa katika ardhi yao, je, itakuwaje? Itakuwaje nao? Kwa hivyo inawezekana viongozi wa Kiarabu wameshakubali tayari juu ya mfumo huu unaotaka kutengenezwa, lakini pia inawezekana serikali ya Marekani ina mhadaa Netanyahu baada ya kuona kakataa kila kinachofanywa kakataa, wakajaribu kutengeneza mfumo huu.
Kwamba bwana we, sisi tuamue vita hivi vimekwisha basi, na tumeshazungumza na viongozi wa Kiarabu, tushakubaliana nao na hata Wapalestina watakubali tu, na hivi na hivi. Ikawa yeye sasa akakubali, na hapa ndio ikawa sasa huyu Trump akafanikisha kuweka hivi vita kuvisimamisha, kwa sababu mtu aliyekuwa matatizo katika kusimamisha vita hivi alikuwa ni Netanyahu. Kwa hivyo ama wanadanganywa watu kupitia hawa viongozi wa Arabu, wamepewa na washakubali, lakini sasa wanajitia hivi sasa kama hawajakubali. Kwa hivyo mfumo huu Bilal Online TV unatizama katika mfumo kwa namna hiyo kwamba ama viongozi wa nchi za Kiarabu wameshakubali yale anayotaka Trump nawe anayoyasema. Maana si rahisi kusema namna hii kama wale anaotaka kufanya nao habari hiyo hajazungumza nao, na kama wangemkatalia basi pia asingesema. Lakini inawezekana kwamba walishazungumza na wakakubali, ndio maana sasa hivi imekuwa rahisi. Kama si hivyo, ni mfumo umetengenezwa baada ya kuonekana kwamba Netanyahu hataki na Marekani ikaona kwa vyovyote hivi vita sisi hatuwezi, kwa sababu vita sasa hivi Marekani imeshajua wenyewe kwamba hawawezi kupigana Marekani sasa hivi, na anaifikiria kwamba Marekani wanaweza kuingia ndani ya vita, basi hajafikiri sawa sawa. Marekani haiwezi kaingia ndani ya vita sasa hivi, labda itokee ujinga na upumbavu wa mwisho kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu inashindwa kwa kila kitu, inashindwa kwa kila kitu. Hata huu umoja walionao wa Palestina, wa Yemeni, Iraki, Irani na wengine, huu umoja uko madhubuti, unaweza kuingia ndani ya vita wakati wowote na ushasema uko tayari tu, uko tayari. Hawaogopi jua wala hawaogopi mvua, wao watapambana tu. Lakini sasa hawa watu alionao Putin, hii moja wa NATO, hawako madhubuti hivyo. Na hilo serikali ya Marekani inajua kwamba hapa mimi naweza nikapiganisha, lakini katika kupiganisha hawa hawa wakanihalifu. Na hii ndio iliyotokea kwa Zelensky. Kwa hivyo ikiwa Marekani itapigana, manake sasa inachukua fikra kama ya Zelensky vile. Yaani huyu Trump atakuwa akili yake sasa na Zelensky. Yaani unapigana vita lakini unajua kwamba vita hivi ninavyopigana matokeo yake nitashindwa. Kwa hivyo manake huna akili, utakuwa mpumbavu. Kwa hivyo tunachosema lazima tuwe macho, kwa sababu hii ni mitego ambayo inafikiriwa moja katika mbili. Ya kwanza kama nilivyozungumza, imetumika fikra hii kumkubalisha Netanyahu. Anaona basi kama ikuwa hivyo na unajua bwana, sisi huku tutatoka, tukishatoka hakuna wasiwasi wote, tutasimamisha vita, turudishiane mateka, tufanye kila kitu, lakini tushazungumza na viongozi wa Arabu na washakubali. Wasi unajua bwana Waarabu namna walivyo, tayari wameshatukubalia. Kwa hivyo na Palestina watakubali tu, tuna hakika kama itapatikana upinzani mdogo, lakini hawa watakwenda na Israeli sasa tutairuhusu iingie Gaza. Kwa hivyo sisi Marekani wanamwambia nani sasa? Netanyahu. Sisi tunaona njia nyepesi na ya salama kwetu ambayo tunaweza tukaifanya na tukafanikisha mambo yetu ni hii, badala ya kutumia vita. Na wewe ikiwa sasa bado uko kwenye vita tu, fikira yako uko kwenye vita tu, basi tunakujulisha kabisa sisi tutakuwa haiwezekani, kwa sababu tunajua kwamba kwa vyovyote hatuwezi kufanikisha juu ya jambo hili kwa kutumia mtutu wa bunduki, na tumeshapata rai hii, na wewe ukikubali rai hii itakuwa hakuna matatizo. Kwa hivyo Netanyahu akaingia jumla, pengine hii rai hakujua kwamba ni mtego, na akakubali, na vita vimeshakwisha. Na sasa pengine ndio utaona Netanyahu yuko chini ya Trump kila mara, lakini kuwa chini yake Netanyahu kuwa chini ya Trump, kinachoonesha hivi sasa yumo ndani ya kudanganywa tu. Kwa hivyo hiyo ndio njia moja, na njia nyingine inawezekana pia Waarabu wameshakubaliana, lakini haya mengine kwa sababu hawaaminiki, sio kweli. Saudi Arabia si kweli, hawa wengine wote wote si wa kweli, wanaweza kudanganywa, wanaweza wakadanganya na kumbe washakubali.
Kwa hivyo sisi tu Bilal Online TV jambo hili inalitizama katika mtizamo huo, ni kwamba wale ambao wanaitakia Palestina wema, wanaitakia Palestina ushindi, basi alhamdulillah wajue kwamba hizi ni mbinu zinatumika. Tulivyogundua katika Bilal Online TV inatumika kwa njia mbili tu, ama kumdanganya Netanyahu, na ameshadanganyika na tayari vita vimeshamalizwa, na sasa Marekani inaingia katika mfumo wake wa pili, na mfumo huu pia makusudio yake yani ni kuizuia Marekani isiingie kwenye vita. Na jengine huenda ikawa washakubaliana, Waarabu washakubali, washapewa pesa viongozi na nini tayari. Sasa tungojee sasa mapambano mazito zaidi, kwa sababu wao wakisema wamekubali, Wapalestina hawakukubali. Kwa hivyo ndio yale yale nani sasa Trump sasa ataingiza Marekani ndani ya vita, kwa sababu itabidi apiganishe, na akipiganisha sasa, basi ndio yale tunaosema kwamba vita hivi sasa vitaingia Marekani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.